Simulizi ya mwalimu wa shule ya msingi Chalantai kata ya Chala wilayani Nkasi mkoani Rukwa, Tabitha Mwanyanje mwenye umri wa miaka 29 aliyeuawa kwa kuchomwa kisu shingoni na maeneo mengine mwilini inasikitisha. Mtuhumiwa mkuu wa mauaji hayo kwa taarifa za kipolisi ni mume wa mwanamke huyo aliyejulikana kwa jina la Frenki Garimoshi mwenye umri wa miaka 30, huku kisa cha mauaji kikitajwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Inaelezwa na vyanzo mbalimbali kuwa wawili hao walianza visa vya kutoelewana muda mrefu baada ya mume kumtuhumu mkewe kuwa anachepuka na wanaume wengine. Akifanya mahojiano na mwandishi wa gazeti la Risasi, mmoja wa majirani wa wanandoa hao, Safina Kambeu, alidai kuwa katika siku za hivi karibuni wanandoa hao walikuwa na mgogoro mara kwa mara uliohusishwa na wivu wa mapenzi. Amesema mchepuko aliyedaiwa kumpa wakati mgumu marehemu kwa mumewe hafahamiki, lakini Garimoshi anadaiwa mara kadhaa kuandaa mtego wa kumnasa mkewe akiwa kwa mchepuko bila mafanikio. Jirani huyo aliongeza kuwa baada ya patashika ya muda mrefu kwa wanandoa hao, alishangaa juzi kati kusikia mwanamke ameuawa kwa kuchomwa na kisu shingoni na maeneo mbalimbali ya mwili, jambo ambalo limewasikitisha wengi. Mmoja wa viongozi wa vijiji katika kata hiyo ambaye ni mstaafu anayejishughulisha na usimamizi wa kanisa la Kipentekoste amesema alipata taarifa ya mauaji ya mwanamke huyo na kufika eneo la tukio haraka. Anasema tulifika wengi eneo la tukio na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye naye alikuwa kwenye harakati za kujitoa uhai, kwani alikuwa amejijeruhi kwa kisu mwilini. Vijana wengi sasa hivi wamemsahau Mungu. Unawezaje kumtuhumu mkeo kuchepuka bila ushahidi? Kibaya zaidi, unaamua kumuua, alisisitiza kiongozi huyo na kuwasihi watu wawe na hofu ya Mungu, kwani kuua ni dhambi na ukatili kwa binadamu. Akitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa Justin Maseyo amesema kuwa tukio hilo limetokea Agosti 25 mwaka huu majira ya saa 10 alfajiri baada ya kuzuka mgogoro katika familia hiyo. Kamanda amesema wanandoa hao walianza ugomvi baada ya mwanamke kupokea meseji kwenye simu yake ya mkononi ikionyesha kuwa amepokea fedha kupitia mtandao mmoja wa simu. Anasema baada ya mwanamke huyo ambaye kwa sasa ni marehemu kupokea meseji hiyo ya muamala wa fedha, mwanaume alianza kumtuhumu mkewe kuwa fedha hizo ametumiwa na hawara yake. Majibizano yalipozidi ndipo mtuhumiwa anadaiwa kuchukua kisu na kuanza kumshambulia mkewe hadi kumtoa uhai. Baada ya mwanaume huyo kubaini kuwa ameua mkewe, naye alianza kujijeruhi kwa lengo la kujiua, lakini hakufanikiwa na sasa amekamatwa na amepelekwa hospitalini kwa matibabu, na akipona atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma za mauaji zinazomkabili. Kamanda ameongeza kwa kuiasa jamii kupenda kusuluhisha migogoro iliyotokea kwenye familia kwa kufuata sheria na hata ikibidi kuwatumia viongozi wa dini na madawati ya jinsia ili kuepuka madhara. Aidha, baada ya tukio hilo la mwalimu kuuawa kinyama kuenea kwenye mitandao ya kijamii kumeibua gumzo na simanzi nzito hasa miongoni mwa wanawake ambao wengi wamelalama matukio kama hayo kukithiri katika siku za hivi karibuni. Habari hii imeandaliwa na Ibrahim Yasin na mimi ni Grace Kuni. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Instagram na Facebook ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Nikutakie wakati mwema.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.